هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: Swib'ghatallah ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumehatimisha aya ya kwanza katika yale tuliyokusudia kuyaeleza kama ufunguzi na kutabaruku na darsa zetu hizi za kufasiri aya ambayo ilikuwa ni Ayatul Basmala. Na wakati tulipokuwa twaendelea kuifasiri aya hii, tuliwaomba wasikilizaji pia wachangie katika kupendekeza aya ambazo wataonelea tuziweke katika orodha ya darsa hizi za aya teule, na tumepata mapendekezo takriban aya 7 ambazo zimeletwa kwetu, na nitajaribu tu kuzipitia haraka ambazo ndio zitakuwa mwendelezo wa darsa zetu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya zilizopendekezwa ni aya ya 138 katika Suratul Baqara inayotuambia sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghatan wa nahnu lahu abidun. Aya ya pili iliyopendekezwa ni aya iko katika Suratul Maida aya ya 48 inayotuambia wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum, mpaka mwisho wa aya hii. Iko katika Suratul Maida 48. Aya ya tatu ni aya ya 44 iliyoko katika Suratu Fussilat inayotuambia walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyun wa arabiyyun qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa ila akhir al-aya. Aya ya nne iliyopendekezwa iko katika Suratul A'raf aya ya 46 inayotuambia wa bainahuma hijabun wa 'alal a'rafi rijalun, mpaka mwisho wa aya. Aya nyingine iliyopendekezwa ya tano ni Suratul Hujurati aya ya 6 inayotuambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aya nyingine iliyopendekezwa iko katika Suratul Baqara 275, nayo ni aya ya riba, alladhina ya'kuluna riba, mpaka mwisho wa aya. Aya nyingine iliyopendekezwa ambayo ndio ya mwisho katika paka sasa tulizozipokea ni Suratul Baqara pia aya ya 28, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Hizi kwa ufupi ndugu zangu ndiyo mapendekezo tuliyoyapokea kutoka kwenu na baadhi yenu waliotuandikia, na insha Allah tukiendelea Kupokea mapendekezo. Kila aya tutakayokuipata tutaiweka katika orodha hii. Kabla siyawaambia aya ambayo tutaanza nayo leo katika sehemu ya pili ya darsa yetu baada ya Ayatul Basmala, napenda tu kuwatanabahisha kwamba hatutolazimika kufuata mfululizo wa aya kwa jinsi zilivyoletwa kwetu, yani kwamba ile ya kwanza tuiweke kwanza na ya pili tuiweke ya pili, bali zaidi tutaangalia namna ya kutanguliza maudhui ambayo yana mahusiano zaidi na itikadi na imani na upande wa kutujenga kiimani kabla ya kuingia katika tafasili za kisharia au tafasili za kiakhlaq, mambo ya kimaadili. Kwa hivyo pengine mtu aweza kuona aya yake ilikuwa ya kwanza imekuwa ya tatu, mwingine akaona yake ilikuwa ya nne imeletwa ya kwanza. Hilo mtatukua tanabuhi hii ili tufahamiane. Aya ambayo tuanza nayo katika sehemu ya pili ni Suratul Baqara 138 inaotwambia Sibghatallah, ambayo katika kutangaza darsa hii inshallah tutatumia neno hili, taiita tu Sibghatallah, ambalo ndio neno muhimu katika hii aya. Sibghatallah wa man ahsanu min Allahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Hii ndio aya yetu, na insha Allahu taala kama kawaida tutafuata ule mwongozo tuloutaja ambao sitaurudia katika hatua baada ya hatua kuifasiri kila aya. Tukianza na nukta ya kwanza katika aya hii ni mauqi'ul aya, nafasi ya hii aya iko wapi, yafungamana na nini na yataka kutueleza kitu gani. Al-aya inaotwambia Sibghatallah iko katika Suratul Baqara kama nilivyowaambia, ni aya ya 138. Sura iliyoko ndani aya hii yaitwa Suratul Baqara, na sote twaelewa kwa nini, kwa hikma gani sura hii ikaitwa Suratul Baqara. Ni kwa sababu ya kile kisa maarufu cha ng'ombe, maana neno Al-Baqara ni ng'ombe. Kisa cha ng'ombe kiliozungumziwa katika sura hii, na kisa chenyewe kina mahusiano na qaum wanaoitwa Bani Israil. Na hili ni jambo muhimu sana, tutaka tuliweke wakati wa kuja kuifahamu hii aya mbeleni insha Allah Taala, kwamba aya iko katika Suratul Baqara. Suratul Baqara yaitwa kwa jina la ng'ombe kwa kisa cha Bani Israil. Pana umuhimu pia tuelewe kabla ya kuingia katika nukta ya kwanza hapa, kabla hatuyaenda mbele, hii Suratul Baqara kwa jumla ni nini kinachozungumziwa ndani cha kimsingi? Kwa sababu tukiweza kufahamu malengo ya sura hii na mada inayozungumziwa ya kimsingi katika sura hii, ndiyo tutakuya kufahamu ni siyaki gani aya hii imeetwa katika msuko upi wa maneno na katika mfululizo upi, na tuweze kuungamanisha. Na hapa nitawaomba ninukuu maneno ya baadhi ya wanazuoni. Nimetagua wanazuoni watatu peke yake na nitajaribu kuyafupisha maneno yao, wanaozungumzia Suratul Baqara yaeleza nini. Mfano, mwanachuoni wa kwanza tukimtukua Al-Allama Al-Sheikh Ali As-Sabuni katika kitabu chake anachokiita Safwatu Tafasir, na wale ambao wataweza kurudia wayarudie kwa upana zaidi. Mwanzo wa Suratul Baqara alipokuwa azungumzia kinachoelezwa, alinena maneno haya, alinena Suratul Baqara min atwali suwaril Quran. Hii Suratul Baqara ndiyo sura ndefu kwanza katika Qur'an, ndiyo ya kwanza. Hakuna sura ifikiao Suratul Baqara kwa urefu. Pili, anena wahia minasuwaril madaniya. Suratul Baqara ni katika sura zinaoingia katika kile kigawanyo tulioeleza katika utangulizi, ni katika sura za Madina, yani ziloteremka baada ya hijra.
Aha, ikiwa ni katika sura za Madina, Sheikh Ali Sabuni asema allati tu'na bijanibi tashri'i ka sha'ni suwaril madaniya, ambayo yahusika zaidi kutueleza sisi upande wa kisharia kama zilivyo sura nyingi za Madina. Sura za Madina ni sura zilikuwa zaangalia zaidi upande wa kisharia na wa kikanuni na wa kimaadili. Kinyume na sura za Maka, mara nyingi zilikuwa zaangazia upande wa kiitikadi na kiimani na misingi muhimu ya kifikra ambayo yataka kujengwa umma wa Kiislamu. Kwa hivyo asema Sheikh Ali Sabuni, ishtamalat hadhihi sura ala mu'dham al-ahkam at-tashri'iyya fi al-ibadati wal-muamalati wal-akhlaq. Na kwa msingi huo ndo utaipata Suratul Baqara imekusanya ndani yake hukumu nyingi za kisharia katika mlango wa ibada na katika milango ya miamala kama nikaha, bei, riba, talaka na mengineo, na upande wa kimaadili. Kisha atupa mwangaza kidogo, asema kwa msingi huu utapata mambo matano yako katika Suratul Baqara. Kwanza, Suratul Baqara imeeleza sifa za waumini, sifa za makafiri, sifa za wanafiki, na ikabaini hakika ya imani na ukafiri na unafiki, ikifanya mukarana baina ya watu hawa. Pili, Suratul Baqara imezungumzia kisa cha maumbile, kuanza kuumbwa baba yetu Nabii Allahi Adam na yaliyotokea katika maumbile yake na kisa chake kirefu, yeye na malaika, yeye na Ibilisi. Tatu, Suratul Baqara anena imezungumza, hapa ndipo nipatakapo muhimu katika nukta ya tatu, na nitamnukuu maneno yake. Anena thumma tanawalatil haditha biishab, kisha Suratul Baqara ikafungua mazungumzo kwa upana sana, yani ikaatilia kamba kiasi ma yazidu ala thuluthi sura, zaidi ya thuluthi ya Suratul Baqara imezungumzia gani? An ahli alkitab, ahli kitab wa biwajhin khas bani Israil, na kwa mahsusi wamezungumziwa kwa upana zaidi watu wanaoamkuliwa Bani Israil. Kisha kifungu cha nne ikaja ikazungumza ahkamu za kisharia, kisha sura ikahatimisha kwa kutupa mwongozo wa kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaka toba na kurudi kwake na kumnyenyekea na kumuomba atufungue pingu na atuondolee mizigo. Huyo ni Sheikh Ali As-Sabuni katika kitabu chake Safwatu Tafasir. Ninachokitaka hapa ambacho mkishike sana ni kwamba maudhui ilopewa nafasi zaidi katika Suratul Baqara ni maudhui ya Bani Israil, Ahli al-Kitab na hususan Bani Israil. Nalitilia mkazo hili muliweke kwa sababu lina mahusiano sana na makubwa sana katika kuifasiri aya tunayoitaka inayotuambia sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghatan wa nahnu lahu abidun. Huyo ni Sheikh Ali Sabuni. Wa pili ni Sheikh Makarim Shirazi, naye pia maneno yake hayako mbali hapo hapo. Asema hii ndio sura ndefu katika sura za Qur'ani na haikuteremka kwa mara moja, imeteremka nusu nusu katika minasaba tofauti kulingana na mahitaji ya jamii ya Kiislamu Madina. Yani pia atilia mkazo kwamba sura hii ni ya Madina, na asema sura hii ina sifa ya kuitofautisha kwa kutanganya kwake mabadi ul aqida, misingi mikubwa ya itikadi, wa kathiri min al ahkami al amaliya al ibadiyya wal ijtimaiya was siyasiyya wal iqtisadiyya, na ahkamu nyingi za kisharia, za kiibada, za kijamii, za kisiasa, za kiuchumi. Kisha na yeye akatupa tafasiri kidogo, akatwambia mwanzo imetilia mkazo kuhusu masala ya tauhidi na kumuyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, imetusafirisha katika ulimwengu wa siku wa kiyama na kufufuliwa, ikitupa mifano ya kihisia kama vile kisa cha Nabii Allah Ibrahim na wale nyuni aloambiwa ajaribu kuwatinda na kuwagawanya kisha awaite, na kisa cha Uzair aliyomfisha Mwenyezi Mungu miaka 100 kisha akamfufua. Tatu, imegusia masala ya miujiza ya Qur'ani na umuhimu wa Qur'ani. Nne, hapa ndipo nipatakapo pia kwa Sheikh Makarim asema sardun, kule amesema alhadithu biishab kwa upana, hapa asema sardun mutawalun haula wad'i alyahudi walmunafiqin, maelezo marefu sana Kuhusu Mayahudi na wanafiki na misimamo yao ya uadui kwa Qur'ani na Uislamu na madhara yao katika mawanda hayo. Kisha imearidhi ziswa za mitumi hasa Nabii Allah Ibrahim na Musa, na mwisho ikaja ikafunga kwa kutueleza ahkamu za kisheria. Huyo ni Sheikh Makarim Shirazi. Napenda pia muiweke katika akili yenu ibara yake, sardun mutawalun haula wad'i al-yahudi wal munafiqin. Mwanachuoni watatu ni As-Sayyid Qutbi katika kitabu chake Fi Dhilali al-Quran. Sheikh Makarim Shirazi tafsiri yake yaitwa Al-Amthal. Fi Dhilali al-Quran, Sayyid Qutbi naye asema sura hii ndani yake, yani Suratul Baqara, imekusanya maudhui tofauti tofauti, iddat mawadhi. Asema walakinna almihwara alladhi yajma'uha kulluha au kullaha mihwarun wahid muzdawaj yatarabatu almawdu'atu fiha. Lakini kuna fikra ya kimsingi, ingawa imezungumza mambo mingi, lakini ndani kuna fikra ya kimsingi ambayo fikra yenyewe ya kimsingi ni muzdawij, yani ina pande mbili. Upande upi na upi? Asema, napenda murakizi hapa. Upande wa kwanza, fahia min nahiya taduru haula mawqifi Bani Israil, yazungumza msimamo wa Bani Israil na Mayahudi kuhusu da'wa ya Kiislamu Madina na jinsi walivyokabiliana nayo. Na upande wa pili asema wahia minan nahiyati al-ukhra taduru haula mawqifi al-jamaa al-muslima fi awwali nash'atiha wa i'dadiha. Huku yatuzungumzia upande wa pili ile mbegu ya kwanza ya jamii ya Kiislamu. So, Maka hakukuwa na mujtama unaoweza kuitwa jamii ya Kiislamu, lakini Madina ndio awalu mujtama wa kwanza wa Kiislamu ulioanza na uko katika marhala ya kuundwa na kutengenezwa, na huku kuna changamoto za watu wanaoamkuliwa Bani Israili. Maudhui haya mawili Said Qutbi asema ndiyo nyuso mbili za maudhui ya kimsingi yanayozungumzwa katika Suratul Baqara. Kwa hivyo ndugu zangu, nimewarefushia kidogo kuwanukulia haya maneno, nataka tu kutilia mkazo kwamba aya tunayoitaka kuingia sasa hivi kuifasiri Sibghatallah iko katika Suratul Baqara. Suratul Baqara ndiyo sura ndefu katika Qur'ani. Suratul Baqara imeteremka Madina. Suratul Baqara ina maudhui kadhaa ya kimsingi, lakini moja ni kuhusu Bani Israila na misimamo yao na hususan Mayahudi, na la pili ni kuhusu kuanzishwa jamii ya Kiislamu na kuiandaa kwa kuipa sharia na ahkam na mifumo ya namna ya kuipeleka jamii ile. Hii aya Sibghatallah imekuja katika msuko huo ikiwa imezungukwa kwa karibu mbali sasa na Suratul Baqara mzima. Ukifungua mswahafu, napenda murudie, mkenda mkiiangalia hii aya ambayo ni aya ya 138, mutapata kabla yake 136 na 37 na baada yake 139 kwenda mbele, aya zilizozunguka mubashara zazungumza Bani Israil. Mfano kabla yake utaona, nitawasomea tu haraka haraka aya iliyokuwa tuambia, waqalu kunu hudan au nasaran tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Watu wao kaambia kuwa ni Mayahudi, yani walan tardha anka alyahudu wala nasara, ndio kuwa ni Mayahudi au Wanasara ndio mtaongoka. Qul, waambie wao si Uyahudi si Unasara, ni millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Nabii Allah Ibrahim hakuwa mushrik. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sisi ni msururu huu wa mitumi kutoka Nabii Allah Ibrahim ushuke mpaka wa mauti ya Musa mpaka wa mauti ya Isa. Hapo ndio Mwenyezi Mungu baadaye akaja akaitia akamwambia sibghatallah. Hiyo ndio sibgha ya Mwenyezi Mungu, waman ahsanu min Allahi sibgha. Kisha mkishakutukua msimamo huyo, baada yake sasa aya zilizokuja Watanana na mijadala na wao. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Ikiwa hatukubaliani, si lazima siku zote watu wajadiliane, si lazima siku zote mjadala utufikishe kwenye kukubaliana. Kuna mahala hufika tukaambiana lana a'maluna walakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Muhimu ni ikhlas katika lile unaloliamini na lile unalolitenda. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, mpaka mwisho. Sasa pia siyaki ya kubwa ya Suratul Baqara yote ukiitukua utaiona sibghatallah yaekezwa wapi, na siyaki ya karibu, yani zile aya zilizoko karibu zilizoizunguka za kabla na baada, pia za kuonesha wewe kwa zungumzwa mada gani na kwa kabiliana na watu aina gani. Hii kwa ufupi ndugu zangu, na mtanisamehe nimewarefushia katiti hapa, lakini ujumbe ulioko kwenye aya hii ambao mwisho insha Allah tutajaribu kuufafanua una alaka sana na haya, na ili sitaki niyarudie mbee ya kuyazungumza kwa urefu, nimeyaweka tayari hapa na natumai mutayashika na muyahifadhi na muendelee kuyafuatilia pia kwa upana zaidi kwa wale wawezao kurudia zitabu za tafsiri. Nukta ya pili, tuje kwa maulamai wetu na mashekhe zetu wa Uswahilini, wameifasiri vipi au wameitarjam vipi aya hii? Taanza na Sheikh Abdullah Al-Farisi, atuambia katika kuifasiri sibghatallah. Aya sitoirudia sana, turakiz sisi tuwafasiri sibghatallah, wa man ahsanu minallahi sibghatan wa nahnu lahu abidun. Anena jipambeni pambo la Mwenyezi Mungu, aliyekupambeni nalo ni Uislamu, kuweni Waislamu yani. Maana sibghatallah, jipambeni kwa pambo la Mwenyezi Mungu. Ukiuliza pambo la Mwenyezi Mungu ni lipi? Sheikh Abdullah akwambia ni Uislamu. Yani shikamaneni na Uislamu. Na ni nani aliye mzuri kupamba kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi tunamwabudu yeye tu. Waman ahsanu min Allahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Sheikh Al-Amin Al-Mazrui naye atuambia huko, yani sibghat Allah huko ni kutaharisha. Taban neno hili la kutaharisha kwa huku kwetu ni kutahiri, sisi twaita ile kijana akizaliwa mtoto akatahiriwa. Sasa yeye ametumia ameifasiri sibgha kwa maana hii. Huko ni kutaharisha kwa Mwenyezi Mungu. Na nani mzuri mno wa kutaharisha kuliko Mwenyezi Mungu, nasi ni wenye kumwabudu yeye. Sheikh Ali Mayunga naye pia tafsiri yake imefanana na Sheikh Al-Amin au tarjuma yake. Anena kutoharisha ni kwa Mwenyezi Mungu, na ni nani aliyembora zaidi kutoharisha kuliko Mwenyezi Mungu, na sisi ni wenye kumwabudu yeye. Taban kuna tu tofauti ya utamshi wa kila haja. Sheikh Al-Amin anena kutaharisha, Sheikh Ali Mayunga anena kutoharisha. Yani zote zina maana ya neno la Kiarabu tathhir, kutahiri, Kiswahili tuna neno. Sheikh Barwani, Sheikh Ali Muhsin Barwani naye ameitarjama aya hii, anena huko ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu. Yani amelifasiri sibgha kwa maana ya rangi. Huko ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu. Na nani aliyembora wa kupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu, na sisi ni wenye kumwabudu yeye tu. Ustadh Harith yeye katika kutarjama asema dini ya maumbile ya Mwenyezi Mungu, ni nani mwenye dini ya maumbile mzuri kuliko dini ya Mwenyezi Mungu, na sisi ni wenye kumnyenyekea yeye kwa ibada. Sasa Sibghatallah ameifasiri dini ya kimaumbile, wengine wamefasiri pambo, wengine wamefasiri rangi, wengine wamefasiri kutaharisha. Na abiduna, wengine wamefasiri wenye kumwabudu, wengine wasema wenye kumnyenyekea yeye.
Dr. Abdullah Al-Khatib na Sheikh Nasr Khamis wao wametarjamu hivi: jilazimisheni na dini ya Allah mtukufu ambayo ameifanya inasibiane na maumbile yenu, kwani hakuna maumbile mazuri kuliko yale ambayo Allah mtukufu amewaumbia watu. Jilazimisheni nayo na mseme sisi ni wenye kuifuata, ni watiifu kwa Mola wetu. Mwisho na tafsiri ya Ahmadiyya wamefasiri wakisema sisi tutachagua dini ya Mwenyezi Mungu, na ni nani aliye bora kuliko Mwenyezi Mungu katika kufundisha dini, na ni yeye tu ndiye tunamwabudu. Hizi ndio tarjuma nilizonazo. Taban hatukupata tarjuma ya Sheikh Abdullah, Sheikh wetu Sheikh Abdullah Nasir hajafika katika zitu kama hizi. Hizi ndio tarjuma tulizonazo, na kwa ufupi nifunge darsa hii ya leo, nataka kuzifanyia mukarana ili darsa itakayokufuatia tuingie katika nukta ya tatu. Ni kwamba twaona mambo mawili takriban ya kimsingi katika tofauti ya tarjuma hizi. Kwanza, au mambo matatu tu takriban. Kwanza, kuna tofauti ya kulitarjam neno sibghat Allah. Ili neno sibgha Allah sitairudia, walikuwa walofasiri Allah, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na kama nilivyonena kwenye bismillah. Lakini sibgha twapata kuna tarjuma hizi, wengine wamefasiri kupaka rangi kama mlivyosikia. Pili, pambo. Tatu, dini. Unaona wamefasiri sibghat Allah, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu. Nne, maumbile. Kuna watu wamelifasiri kwa maana ya fitra, maumbile. Tano, kuna wengine wameifasiri dini ya maumbile. Kuna watu wametumia neno dini peke yake, kuna wengine wametumia maumbile peke yake, kuna wengine wameyatanganya haya mawili wakanena dini ya maumbile. Na mwisho tumepata tafsiri ya kutaharisha ama kutoharisha. Hizi nawaomba muziweke, tutazirudia na nitajaribu kuwakumbusha zimetegemea wapi na kwa nini kukawa na maneno haya. Katika kitu kingine ambacho twawapata ikhtilafu katika tarjuma zao ni kulifasiri au kuifasiri hii jumla wa man ahsanu min Allah, ambao mara nyingi hizi ni ikhtilafu za kila haja. Takuta baadhi maneno nani nani aliye mzuri, wengine wametumia nani nani mzuri zaidi, wengine wametumia nani aliye mbora zaidi, wengine wametumia ni nani aliye mzuri mno na kadhalika, ambao zote zarudi kuonesha kuliko. Neno ahsan ni zuri kuliko, ambao wengine waliofasiri ubora zaidi wamekwenda kwenye afdal, ambao afdal ndo lina maana ya ubora, ahsan lingekuwa uzuri zaidi. Mwisho ni katika kufasiri wa nahnu lahu abidun. Kuna walofasiri sisi tunamwabudu yeye tu, kuna walofasiri sisi ni wenye kumwabudu yeye, kuna walofasiri sisi ni wenye kumtii na kumnyenyekea yeye, na kuna wengine wametia tu mwisho, wengine hawakutia, ambalo hawa walotia tu ina maana zaidi kwa sababu kuna takdim na taakhiri hapa. Wa nahnu lahu abiduna, kama nena wa nahnu abiduna lahu, tungelikuwa na sisi ni wenye kumwabudu yeye, lakini wa nahnu lahu abiduna, sisi ni wenye kumwabudu yeye peke yake, hakuna mwingine. Haya kwa ufupi ndugu zangu, na kwa kupita mbio mbio, hii ndio nafasi ya aya iliyopo katika sura gani na tarjuma za mashekhe huku za tueleza nini, na insha Allah katika darsa itakayokufuatia tutaingia katika nukta ya tatu na ya nne katika kuendeleza kuifasiri aya hii. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.